Asante kwa kujiunga nasi. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tunaangalia zile zilizojiri katika viwanja mbalimbali hapa nchini, lakini pia na kimataifa. Tutaangazia kile kinachoendelea pale katika klabu ya Tottenham inayoshiriki ligi kuu nchini England. Kwa sasa tunaanzia mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Maandalizi ya sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu kwa kukabidhiwa kombe mabingwa wa msimu huu Simba Sports Club ambazo zinafanyika wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi zimekamilika, na hapa taarifa hii anakuja nayo kwa urefu zaidi Fatuma Likwata.
Mambo yamekwisha kamilika hapa katika uwanja wa Majaliwa ambapo kesho kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo FC, ukiwa pia ni sehemu ya mchezo ambao utatumika kwa ajili ya kukabidhiwa ubingwa wa Simba kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia unaweza kujiuliza ni kwa sababu gani ambazo zimepelekea hafla ya kukabidhi kombe kwa mabingwa kuja kufanyika katika mji huu wa Ruangwa mkoani Lindi.
Kwa maana ya uendeshaji ni jambo ambalo linaleta faida kwa msingi wa kwamba hizi zote ni sehemu muhimu za mpira za Tanzania. Kwa hiyo wananchi wa sehemu mbalimbali wanaweza kupata ladha tofauti, lakini pia bingwa wa ligi kuu hastahili kuchukua muda mwingi sana baada ya kushinda ubingwa mapema. Kwa mipango yetu ilikuwa lazima akabidhiwe kikombe chake. Kwa hiyo kulikuwa kuna plani.
Pamoja na burudani ambayo tunatarajia kwenda kuipata hapo kesho, ni kwamba swala la social distance kama ambavyo serikali imeendelea kusisitiza kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, pia Wizara ya Afya limezingatiwa hapa katika uwanja wa Majaliwa.
Wavae barakoa na watavyoingia hapa uwanjani katika ukaaji wafuate zile hatua za ukaaji kwa mita moja moja. Na pia tumejipanga, watakuwepo na askari wa kutosha. Tutakuwepo askari polisi, watakuwepo na askari magereza pamoja na mgambo.
Ya yote napenda kushukuru wenzetu wa Nyumba ni Choo kwa kutusaidia mfumo wa kunawa maji hapa uwanjani, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na mfumo mmoja tu, lakini sasa hivi wametuongezea mifumo miwili. Kama unavyojua tena kwamba tumeambiwa maisha yaendelee, lakini vile vile tunatakiwa tuchukue tahadhari ya COVID-19.
Namungo leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo wa kesho, na hapa wanaweka bayana kile ambacho wamekipanga kukifanya.
Kwa sisi ni muhimu kwa ajili tunahitaji hizo pointi, tuone kama tunaweza tukasogea au tukahakikisha nafasi ya nne ambayo kwetu tupo. Lakini kwa Simba nafikiri ni sherehe anakuja kufanya. Kwa hiyo hakuna kitu cha special. Ni mechi itakuwa tu ya kufurahisha watu na kukubali kama kuna mtu ambaye alikushinda kitu fulani kinyembe ambaye alikifikia hapo.
Si sherehe itakuwa sherehe kwa sababu wao washachukua ubingwa, lakini kwetu sisi na sisi tunahitaji matokeo zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naamini atatusaidia kupata matokeo.
Ni mechi kubwa, ni mechi nzito sehemu yetu. Kwao pia naona kama ni mechi ya kawaida, lakini kwetu sisi ni mechi ambayo tumejipanga kuchukua ushindi, kwa sababu tukichukua hii ushindi tunalala nafasi ya pili. Yaani waje wamejipanga kabisa, sisi tunashinda katika mechi ya kesho. Ndio kawaida, yani hiyo ni mpango kabisa. Lazima watachukua kombe huku wamefungwa.
Kikosi cha Simba kinatarajia kuwasili hapa hapo kesho kwa ajili ya mchezo huo na taratibu nyingine ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukamilisha lile zoezi la kukabidhiwa ubingwa. Mashabiki wa timu hiyo wanazungumziaje?
Sio sawa, kwa sababu tunategemea kama siku kusema tungewapokea kama leo, wangeenda mazoezini kule tukiwaona tungewapeleka. Sasa Simba wanafika kesho kama kesho, ni siku ya game kama game. Hatujalizika kwa hilo.
Sawa, na nafikiri tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kesho kikatupa furaha zaidi.
Ninachoweza kusema ni kwamba Ruangwa imefurika kweli kweli, nyumba za kulala wageni zimejaa toka jana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unatarajia kuja huku kuangalia mchezo huo, inabidi ujipange kweli kweli, pengine ukalale kijiji cha jirani. Fatma Likwata, Clouds TV, Ruangwa.
Na sasa tuelekee mkoani Kagera kwa mwenzetu Benson, maandalizi ya mchezo wa ligi kuu Young Africans dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar.
Hapa ni katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba ambapo hapo kesho kutachezwa mchezo wa Kagera Sugar wakiwakaribisha Yanga ukiwa ni mchezo wa marudiano wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Before every game is always 50-50. You can play against Simba, Azam, Kagera or Singida. Before the game it's always 50 because it's 11 against 11. So I will respect all the opponents, but I don't fear anybody. Despite the fact we play against a good team of Kagera Sugar, who is used to play on artificial pitch, but they are playing a good brand of soccer. They beat us the first game when I arrived.
We won last game in the cup, so it will be a good game. I think it will be a good game.
Haruna Niyonzima aliumia na mechi wakati tunacheza na Biashara Shinyanga. Sasa hivi bado anaendelea na matibabu. Na hiyo huwezi kusema hivyo kwa sababu mwili wa mtu unategemea namna unavyopokea dawa na unavyopona. Kwa hiyo hiyo huwezi ukiwekea guarantee, ila anaendelea na matibabu. Yuko kwenye matibabu sasa hivi.
Katika mitaa mbalimbali mjini Bukoba, joto la mchezo huu ambao utapigwa kesho linazidi kupanda, huku mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Kagera Sugar wakieleza matumaini yao kufuatia mchezo huo ambao utapigwa kesho katika uwanja huu wa Kaitaba.
Mashabiki wapenzi wa Yanga na wanachama, niwatoe hofu tu, niwaambie kesho, kesho, kesho pointi tatu ni muhimu hapa, kwa sababu tunahitaji pointi tatu, ni muhimu sana kwetu.
Sisi kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga ni mchezo mzuri sana, afu mwepesi sana kwetu. Sisi ukija na lengo la kutufunga tunakubutua. Tumewafunga kwao goli 3, tumeenda FA tumefungwa na refa goli 2-1. Sasa huu ni muda wetu wa kulipiza kisasi. Hatujalishi waje na marefa, waje na nini, sisi tutawapiga. Watapewa na marefa magoli, sisi tutawapiga magoli zaidi. Kwa hiyo huku hakuna kutoka, hakuna sijui nani, sijui nani anapanda mpira, sijui anafanyeje, sisi tunabutua. Wajipange.
Kutoka katika uwanja wa Kaitaba ambapo Yanga imefanya mazoezi jioni hii, mimi naitwa Benson Eustace wa Clouds TV.
Beston Eustace, asante. Na tumalizie na taarifa ya kimataifa. Tottenham Hotspur ipo tayari kumtoa winga wake Lucas Moura kwa Napoli ili upate saini ya mshambuliaji wa timu hiyo Arkadiusz Milik.
Tottenham Hotspur ipo tayari kumtoa winga Lucas Moura kwa Napoli ili wapate saini ya mshambuliaji wa timu hiyo Arkadiusz Milik. Kocha wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho amepanga kumsajili mchezaji mbadala wa kumsaidia Harry Kane. Spurs imeona kuwa nyota huyo wa kimataifa wa Poland mwenye umri wa miaka 26 anaweza kuwa chaguo sahihi la kuendeleza mafanikio endapo nahodha wa England Harry Kane ataamua kuhama. Rais wa Napoli Aurelio De Laurentiis ni mshabiki mkubwa wa Brazil Moura na alipanga kutaka kumsajili, lakini uhamisho wake ulizuiwa na aliyekuwa kocha wa Spurs Mauricio Pochettino.
Sana Bwana Master Tindo kwa kutukamilishia taarifa hii ambayo anakamilisha Clouds Habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusola na timu nzima iliyoandaa na kukuletea Clouds Habari, nikutakia usiku mwema. Tuungane tena hapa kesho saa 1:30 za usiku, lakini pia endelea kusherehekea sikukuu ya kibiashara hapa nchini ya kimataifa inaitwa 7/7.